Naitwa Godfrey Francis Awili. Nilikuwa mgombea kati ya watu 9 waliochukua fomu za kuomba nafasi ya vijana wilaya ya Tarime. Vikao vilivyokaa vikapendekeza vikatulisha majina matano ambao hata majina yao yenyewe tumeyafahamu jana kwenye ukumbi kulingana na utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya pale, wanachama pamoja vijana wilaya ya Tarime wakaona ni vyema waniteue mimi kusimamia nafasi hiyo ya umoja wa vijana wilaya ya Tarime. Kwa uchaguzi jana ulikuwa uchaguzi wa huru na haki. Wanachama walijitokeza kwa wingi, wajumbe wote walikuwepo ukumbini na kura zikapigwa vizuri, na kwa bahati nzuri Mungu akawa amesimama upande wangu na nikawa nimeweza kushinda. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo sasa tunayo katika wilaya yetu ya Tarime, kwanza tuna halmashauri mbili ambazo zinaongozwa na Chadema. Pili, watuzidi mpaka wajumbe kwa maana wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo tunayo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba 2019 2020 kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye pia ndio mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, tunarudisha majimbo yote mawili pamoja na vitongoji na vijiji na mtaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kazi yetu tutaifanya kama tutashirikiana wote, kuanzia kwa wale viongozi wa matawi, kata na sisi ambao sasa tuko wilayani. Kazi kubwa ambayo iko mbele yetu sasa sisi ni kuunganisha watu kwa pamoja. Kazi ambayo iko mbele yetu sisi sasa ni kuhakikisha kwamba Tarime inazidi kuwa na amani kama kawaida. Na hatutaruhusu kuona wanasiasa wengine ambao hawana mwelekeo wanaotaka kutumia Tarime kama uwanja wao wa mpira wa miguu wa kuingia ingia kuja kufanya mambo yao ya ajabu ajabu. Umoja vijana huu ambao sasa upo kuanzia jana hautakubaliana na mambo. Tunataka tuwe viongozi wazuri, tupate wanasiasa wazuri wanaoelekeza watu. Sisi tutashindana kwa hoja, hatushindani kwa ubabe, hatushindani si kwa nini, tutashindana kwa hoja. Tunahitaji tuwe na wanasiasa imara wazuri ambao wanajiweza na ambao wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wanafanya nini kwa jamii, lakini sio watu wanaogawa watu.
Tumekuwa
By the way, upande wa CCM hamnaga fujo na hakuna kiongozi wa CCM ambaye anaweza kukubali vijana waingie kwenye fujo. Lakini wenzetu kwa sababu hawana sera nzuri wanatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanashinda. Sisi tunaomba tuwe watulivu. Tutahitaji kuwa na vijana ambao wana nidhamu, kwa sababu chama chetu ni chama chenye nidhamu. Tunataka vijana ambao watakuwa na misingi na wanaojua maadili ya uongozi. Kwa hivyo hayo ndio tutakaoweza kuyafanya katika wilaya yetu ya Tarime. Lakini tu nikwambie tu ndugu mwandishi wa habari, ukiona mwenzako anakuja juu sana, wewe ukishuka chini unaweza ukaumia. Kwa hivyo tutafanya siasa kulingana na level yao wanavyotaka wao.
Ukiangalia uchaguzi huu na uchaguzi ambao umepita, nini tofauti yake, au huu umeupokeaje, au unaweza ukazungumzia kivipi?
Uchaguzi huu umekuwa uchaguzi wa utofauti sana. Kwanza umekuwa uchaguzi ambao hauna gharama. Umekuwa ni uchaguzi ambao hauna makundi. Umekuwa ni uchaguzi ambao umefanywa fair kabisa, yani ni uchaguzi mzuri kabisa ambao kila mtu ambaye alikuwa na uwezo ameweza kumudu. Zamani ulikuwa kama una uwezo, kama una fedha ndani ya Chama cha Mapinduzi ulikuwa kupata nafasi. Lakini sasa hivi uchaguzi huu imeonyesha wazi kwamba CCM sasa imerudi kwenye misingi yake ya zamani.